Doreen Odipo anatukumbusha kwamba Bwana Yesu ni jawabu.
Jawabu kwa mambo yote ni jawabu.
Just imagine kwamba Bwana Yesu ni jawabu katika mambo yote. Ni lipi hilo linalo kusumbua? Ni jambo gani hilo limekunyima amani, limekunyima usingizi? Umekosa furaha kabisa, mpenzi msikilizaji, wewe unayenitazama, I tell you, try this Jesus. Mjaribu tu huyu Yesu. Is the answer to your problem.
Neno la Mungu lasema, niite leo nitaitika.
Anatukumbusha kwamba neno la Mungu linasema katika Yeremia 33:3 kwamba niteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makuu magumu msiyoyajua.
Bwana Yesu ni jawabu, kwa mambo yote ni jawabu.
Basi wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nataka nikupeleke moja kwa moja hadi katika kitabu cha Zaburi ya 103. Nitasoma kwa lugha ya Kimombo. Inasema, Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefit. Just look at how the psalmist is speaking unto himself. He's speaking to the inner man. He's speaking to his soul. Anaambia nafsi yake, e nafsi yangu, umuhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani mwangu, na usisahau mazuri yake, usisahau faida zake. Kuna wakati mwingine unajua tunaangalia mambo jinsi yamekuwa katika maisha yetu, tunaona magumu, tunaona ugonjwa ambao tuko nao, tunaona huzuni, tunasahau kuangalia the good part of that story. I tell you, let me speak to my soul this morning, that bless the Lord, oh my soul, and everything that is within me, and forget not all his benefit. Na unajua the psalmist anaendelea kwa kutupa the benefits of the Lord in verse 3. It says, who forgives all your iniquity, who heals all your diseases, who redeems your life from the pit, who crowns you with steadfast love and mercy, who satisfies you with good so that your youth is renewed like the eagles. Wow! Oh my God, sometimes I've been wrong. I've just looked at the weak part. I've looked at what I don't have, and I forgot that there is a lot God has done for me. Oh my God. May my soul bless you all the days of my life. I beseech you, my listener, I beseech you, the one who is watching me right now, ya kwamba tuimize nafsi zetu kumtukuza Bwana na tusisahau faida zake. Those who are following us live from Nairobi, Johannesburg, I can see some are following us from London in the United Kingdom. Those who are following us from Atlanta, Georgia in the United States, welcome very much. We are honored that we are awake and praising the name of our Lord Jesus this morning. Nakwambia kwamba hapa ndani ya Siku Njema tunaraukia taji la utukufu.
Jawabu kwa mambo yote ni jawabu.
Awe ni mtu wa maana kabisa, sikudharau mtu yeyote.
Niite leo nitaitika, nami nitakuonyesha magumu usiyoyajua. Bwana Yesu ni jawabu. Bwana Yesu ni jawabu. Bwana Yesu ni jawabu. Kwa mambo yote ni jawabu.
I tell you that song motivates me very much, ya kwamba Bwana Yesu ni jawabu. Mwite leo atakuitikia.
Ana heri mtu yule amfanyaye Bwana kinga lake, maana Aha. Bwana Yesu ni jawabu. Bwana Yesu ni jawabu.
Jawabu.
Bwana Yesu ni jawabu.
Nikukumbushe wewe uliye katika maeneo ya Kiambu. Jumapili hii ya leo na kukaribisha katika kanisa la Antioch Bible Community Church Ruiru. Iko hapo katika eneo la Gatong'ora. Yani ni kanisa ambalo linaamini kuwa msingi wa neno la Mungu, Bible Community, yani it ina follow scripture vile iko. I want to tell you, ukipata nafasi na uvisit pale chini ya Askofu Charles Mwangi Nderitu pamoja na Kasisi Ann Mwangi, hautajutia kabisa. You will rejoice, you will get a deeper and a better understanding about the Bible. They are teaching the right doctrines, they are preaching the true Christ ambaye anafanya mambo makubwa na anayeokoa na kubadilisha.
Bwana Yesu ni jawabu. Bwana Yesu ni jawabu.
Wale wanaotufuatilia live, wacha niwatambue sasa. Ninaona hapa Deacon Simon Wanjohi anasema anatufuatilia akiwa maeneo ya Kamulu. That's very nice. Thank you very much, Deacon. Natambua aha, Gado Cooper is following us live from Masai Mara. That's great.
Bwana Yesu ni jawabu.
Sospeter Omuse, naona meseji yako hapa kwamba Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Anasema anatufuatilia live akiwa maeneo ya Nairobi.
Kwa vijana
Rael Jinel anatufuatilia pia akiwa katika maeneo ya Huruma kule Nairobi. Anasema mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Asante sana.
Maana yeye ni jawabu.
Bwana Yesu ni jawabu.
Ninasoma ujumbe wake Kasisi Anna. Anasema pia anatufuatilia live from Kiambu County. Wow.
Jawabu.
Nisome ujumbe wa mwisho kwa sababu naona muda wetu unatupa kisogo hapa ndani ya studio, muda wetu unafika mwisho. Ujumbe naona jumbe ni nyingi kabisa, lakini wacha nisome huu. Nasema kwamba siku hii ya leo nimebarikiwa na nimejifunza kuinua nafsi yangu kwa Mungu na kutazama yale ambayo ni mazuri na kuyasahau yale mazito. Ujumbe ni wake Joan Ajana, tufuatilia akiwa Homa Bay, anasema yuko hapo maeneo ya Tom Mboya. It's been great having you, my great people across the globe. Mungu awabariki sana. I know some of you don't understand Kiswahili, all of it, but ile part mumepata. God bless you. It's been a blessing. See you next time.
Dawa.